Watu wa Mungu, tunakuja tena mbele zenu siku ya leo. Tungehitaji tena kuchangia neno la Mungu kama vile Mungu ametujalia neema na kutupa wakati ya kuchangia hili neno la Mungu ambalo tayari tumesimama na kusema wakati wa Mungu. Hakuna mwanadamu katika dunia ambaye anachukia wakati wa Mungu, kwa kuwa wakati wa Mungu ni wakati ulio bora kwa maisha ya mwanadamu, na kila mwanadamu anatarajia na anahitaji kuishi wakati ambao ni bora, wakati ambao ni wakati wa Mungu, kwa kuwa wakati wa Mungu ndio wakati ulio bora katika maisha ya mwanadamu. Hakuna mtu anaweza kuchukia kuishi muda ambao Mungu ameruhusu auishi, muda wa kutembelewa na Mungu, muda wa kukutanana na Mungu, ama muda wa kubadilishwa na Mungu. Ni muda ambao kila mwanadamu anatarajia na anakusudia kuiona na kuyaishi, lakini wengi hawayaone. Kwa sababu gani? Sababu zinakuwa nyingi ambazo zinaruhusu na kumtoa mwanadamu katika mapenzi ya Mungu. Kwa kuwa kama tunakaa na kukesha na kutulia katika mapenzi ya Mungu, tutajua kweli wakati wa Mungu ni wakati gani na nini inahitajika kwetu sisi kufikia wakati wa Mungu. Ibarikiwe jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa hili neno ambalo linahakikisha wakati wa Mungu. Mtu anaweza kutembelewa na Mungu na hakujua wakati alitembelewa na Mungu. Hii inakuwa kosa na shida katika maisha ya mwanadamu ambaye alimchunga na kusubiria muda wa Mungu, lakini hakuiona na hakujua wakati wa kutembelewa. Na kuna wengine wanatoka ndani ya mipango ya Mungu kwa kuwa waliona wengine walibarikiwa, walitamani kuona, lakini muda ambao iliwabeba wakati ni waliishi wakati ambao Mungu alikuwa anawabariki watu, wakajirevolte na kutoka mapenzi ya Mungu. Sasa hii inakuwa jambo ambalo linasumbua mwanadamu sana. Kitu tunahitaji kujua ni nini? Kuna wakati ya kila kitu chini ya jua. Kuna wakati wa kufunzwa na Mungu na kuna wakati wa kubarikiwa na Mungu. Sasa katika kufunzwa na Mungu, Mungu anatufunza ili atuandae kukutanana na baraka zake. Na wakati wote ambao tunaenda mbele ya wakati wa Mungu, tunakuwa nje ya mapenzi ya Mungu. Nadhani siku zilipita nilisema jambo na kusema katika dunia kunakuwa muda ya mwanadamu, kunakuwa muda ambao watu wanaona, wanakusikilia huruma na wanaona kama ingilikuwa bora kwa gisi huyu mtu anamtumikia Mungu, Mungu amubariki. Sasa hii wakati kweli alihitajika kubarikiwa. Na kuna wakati shetani atakuhubiri na kukuonyesha kwamba hii muda ambao unatembea ni muda ambao unapoteza bure, na hapo naanza force kutoka mapenzi ya Mungu juu ukree yako muda, japo muda wa Mungu haujatimilika. Sasa kunakuwa wakati wa Mungu, na hii wakati wa Mungu ndio inakuwa bora kwa mwanadamu kwa kubadilisha mambo yote. Tunaweza kumtumikia Mungu, ni bora zaidi, lakini katika kumtumikia Mungu sote Mungu hakutuita sawasawa, na sote Mungu hakusema tutabarikiwa siku moja. Kama vile ukiangalia saa ambayo unavaa kwenye mkono wako na uangalie aliye pembeni yako, haziko sawa. Mnakaa pamoja, lakini muda na wakati yako na yake haiko sawa. Na mbele za Mungu kila mtu anakuwa na wakati wake wa kutembelewa na Mungu. Kama tunasema subiri na kuchunga, ni kwa nini utachungia wakati wa Mungu wapi? Aeroport ya Mungu iko ndani ya maombi na neno lake. Wakati unasubiri Mungu katika maombi, unaendelea kukua mconnection na Mungu na kusoma neno la Mungu, itakusaidia sana kuishi mapenzi ya Mungu na kukutanana na muda wa Mungu. Nadhani katika Biblia Maandiko yanatuambia juu ya mtu mmoja aliitwa Gehazi. Huyu Gehazi ni mtu alitembea na nabii Elisha. Na ukitazama vizuri, Elisha alikuwa hata anaanza kumuinua Gehazi. Lakini katika kumuinua Gehazi haikukuwa muda wa Mungu kwa Gehazi kubarikiwa. Ilikuwa muda kwanza wa mafunzo, wa kuelewa, wa kujua juu akutanane na wakati wa Mungu. Ili neno linakuwa ndani ya kitabu cha Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 26. Tutasoma kwanza neno la Mungu. Lakini Elisha akamwambia, unafikiri roho yangu haikukuwa pamoja nao wakati mtu yule alipotoka ndani ya gari lake na kukuja kutana nawe? Huu ndio wakati wa kupokea fedha au nguo, mashamba na mizetuni na mizabibu, kondoo, ng'ombe au watumishi na wajakazi? Kwa hiyo ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako milele. Basi Gehazi akaondoka akiwa ameshikwa na ukoma na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji. Amen. Nadhani tunasikia maandiko namna Gehazi alitangulia muda, alitangulia wakati, alitaka ajibariki na kubarikiwa kwa wakati wake, ijapo haikukuwa wakati wa Mungu. Na ile kutaka kubarikiwa kwa wakati wake, kuna baraka zingine utazani ni baraka, lakini ni laana. Haiko kila kitu unaona ndiyo baraka. Baraka ni Mungu tu ana uwezo wa kukubariki. Mwanadamu hana uwezo wa kukubariki. Na Mungu anabariki kwa wakati wake, hapana kwa wakati wetu. Ndiyo, tunaweza kuchoka, lakini kitu nitakueleza ni hiki. Biblia inasema hivi, Mungu si mtu ili anene uongo, wala mwana wa mtu ili Mungu atubu ama kujuta. Sasa katika yote neno Mungu alilosema juu yako, hakikisha kwamba simama ndani ya mapenzi ya Mungu, wakati wa Mungu utatimilika. Mungu alikwambia utasafiri, subiri. Hapana onea wanaosafiri wivu. Mungu alikwambia utalunga, subiri. Ndoa ziaisha, utalunga. Mungu alikwambia utapona, subiri. Muda wa Mungu, Mungu atakuponyesha. Mungu alikwambia atakuinua, subiri. Hapana tangulia wakati wa Mungu, usije kuanguka chini na ndani ya laana. Hii itakuwa baraka kwako wakati unajua kweli muda wa Mungu ndiyo muda ulio bora na muda ulio mzuri. Baraka za Mungu haziaisha. Kama ni ndoa unatarajia, samdi haziaisha. Kama ni safari unatarajia, ambasada haziyafunga. Nitakwambia kitu kimoya, acha kuonea wanaoinuliwa na Mungu wivu, kwa kuwa utakuwa unafunga baraka zako. Chunga wakati wa Mungu, chunga wakati wa Mungu. Ninakusihi mpendwa, subiri. Waliotangulia hawajafika bado, na wewe Mungu atakufikisha. Waliolunga hawajafunga mamariaji, na wewe utalunga. Subiri Mungu. Wanaobarikiwa wakuzaliwa na mali, lakini Mungu ndiyo anawafanya vile kwa wakati wake. Subiri mapenzi ya Mungu, Mungu atakukumbuka na utashangilia siku mwana kumshuhudia Mungu. Mungu akubariki. Amen.